Ni mama mkwe wako lakini pia ni bosi wako. Ni mtu wa namna gani kwa upande wako vile ambavyo unamfahamu? Yuko vipi tofauti, yani tofauti na vile ambavyo sisi tunamfahamu huku nje ambao hatujawahi kuwa karibu naye?
Inatakiwa ujue kwamba akiwa bosi hawi kabisa mama mkwe. Ni mtu ambaye yupo matokeo oriented, anaangalia huyu mtu nimempa kazi kwa sababu ya mahusiano tulionayo, lakini anaitoa ile huduma ambayo mimi nimeitarajia kwake. Kwa hiyo as you can see, nimefanya event iliyopita, nafanya event hii sio kwa sababu ya ukwe, ni kwa sababu unapewa nafasi na unatoa kile ambacho mteja anakitaka. Yes.
Hivi katika event ambazo anaandaa Shusho akikuweka kwa MC, huwa anakulipa kabisa pesa ambayo kila mtu anaweza akamlipa MC ambaye hamfahamu kabisa, ama kwa sababu ya mama mkwe tunafanya ile kimama mkwe zaidi?
Labda mimi ndio niombe nipunguze bei kwa sababu ya mama mkwe, lakini yeye ananitreat kama MC, ananitreat kama MC, ananitreat kama MC, ananilipa. Yes, ananilipa vizuri. Yes, kabisa kabisa.
Okay.